Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nianze na pongezi sana kwa NANDY pamoja na BILLNASS kwa kuweza kufikia hatua kubwa ambayo kwa sasa hivi wameweza kuifikia ya kuweza kuvishana pingu za maisha, kuweza kufunga ndoa. Viapo wameapa, so tunatumaini Bwana maisha mema kwao, lakini vile vile maelewano ndani ya ndoa yawepo ya kutosha, na tuombee tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndoa yao iwe ya baraka tele. Isiwe ndoa ya kila siku ugomvi, ndoa ya kutokuelewana, ndoa ya kutokuheshimiana. Ndio maana NANDY kabla ya kuingia kwenye ndoa alikuwa anafundwa sana, alikuwa anaaswa pamoja, alikuwa anaaswa na mabibi wale au wazoefu wa ndoa, mabibi, lakini vile vile wanawake wa makamo wale ambao kidogo ndoa wameshapitia. Kwa hiyo tunatarajia kuona matunda ya yale ambayo alikuwa anaambiwa na wale wabibi wa kipare pamoja na wale ambao si wa kipare kabla ya ndoa yake, au sio? Sasa kuna mjadala hapa bwana ambao umeweza kuibuka. Watu wanasema kwamba bwana NANDY pamoja na BILLNASS ukiangalia penzi lao mpaka sasa hivi wameingia kwenye ndoa, mahusiano yao hayo kiukweli unaweza ukajikuta mpaka unatoa machozi na unajifikiria kwa kina sana, kwa wewe ambaye bado hujabahatika kupata ndoa. Ukiangalia jinsi ambavyo NANDY na BILLNASS walianza, migogoro za hapa na pale ambazo walizipitia, changamoto za huku na kule ambazo walizipitia, mpaka mavideo manini manini manini, lakini mwisho wa siku mpaka wameweza kufikia kwenye ndoa. Ups and down zote walizivuka. NANDY akaingia katika uchumba na marehemu Ruge. Mpaka unaambiwa kwamba Ruge alikuwa ameshamaliza kila kitu, yani utaratibu wote alikuwa ameshafuata kwa mwanamke, yani ile kama yani alikuwa ameshafikia hatua tuseme ya kufunga naye ndoa, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Ndio maana NANDY hilo linabaki kuwa kama pengo na pigo ambalo alilipata, ndio maana alilia sana kipindi Ruge aliweza kuondoka. Lakini Mwijaku anasema kutokana sasa na kuwa NANDY alikuwa ni mchumba halali kabisa na alikuwa ameshatambulishwa na kila kitu nyumbani kwa Ruge, basi hata yeye unaambiwa urithi baadhi aliweza kupewa, lakini watu wakasema acha wewe mambo hayo, mchumba arisishwi. Watu bwana, mjadala ambao umeweza kuibuka ni kwamba huyu hapa anasema NANDY na BILLNASS ni from zero to ndoa. Hivi wenzetu mnafanyaje hadi mahusiano yenu yanadumu hivi? Akaweka emoji ya kulia, akasema kwamba mimi na homegirl wangu mahusiano yetu yakifikisha hata mwezi mmoja ni bahati. Tena tunafanya na sherehe kabisa. Yani kiufupi sie kudumu kwetu hapana, ni kuachana achana kile itwayo leo. So siri ya urembo ni nini ambayo inafanya mpaka watu wengine wanadumu kwenye mahusiano mpaka wanafikia kwenye ndoa na nini na vitu kama vile. Nimetoka kukuambia kwamba watu waga wanadumu muda mrefu kwenye mahusiano ya kawaida, lakini wakifika kwenye ndoa kidogo migogoro za hapa na pale waga ni nyingi sana, kuzitatua inakuwa ni kazi sana. Hapo ndo ujue kwamba ndoa ni ngumu, alafu ndoa ina kuvunjika kwake ni rahisi kuliko mahusiano ya kawaida. Unaona bwana, kwa sababu mahusiano ya kawaida yale mtakuwa mnapitia magumu, lakini mnavumiliana, mnavumiliana, lakini ndoa sijui ni kwa nini yani. Ndio maana tukasema kwenye ndoa pale midomo ya watu, mikono ya watu pia, watu wengine wananena sana, uchawi pia pale pale, yani kwenye ndoa watu wengi hawapendi watu wadumu kwenye ndoa zao. So yeye anasema kwamba siri ya urembo ni nini mpaka wenzetu wanadumu kwenye mahusiano kiasi hicho? Huyu akaja akasema kwamba ni kutokuwa na nuksi tu. Ni kutokuwa na nuksi na wanga vile vile, wakiwa hawadiri na nyie basi mnajikuta mmedumu sana kwenye mahusiano. Huyu akaja akasema kwamba inabidi tumuone Mwamposa kwa sababu sie wengine hatuna hata mahusiano ya kudumu. Mwingine akaja akasema kwamba inabidi hapa tuanze kukemea mapepo kwa sababu mahusiano yetu ni shida. Huyu akaja akasema kwamba una hela? Unataka kudumu kwenye mahusiano una hela? Manake pesa kwa sasa hivi si kwa mwanaume wala si kwa mwanamke.
Lazima mmoja awe nazo au wote muwe nazo, basi hapo mtadumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya kawaida. Kwa sababu sasa hivi mwanamke akiwa hana pesa, manake mwanaume lazima uwe nazo ili yule mwanamke aweze kukuvumilia. Lakini vile vile kama mwanamke una pesa, basi mwanaume kukuacha inakuwa ni kazi, kwa sababu anakuvumilia. Wewe unamwezesha, unampa pesa na nini. Ndio maana watu wanasema BILLNASS ametulia kwa NANDY kwa sababu NANDY ana pesa na kipunga. Kwa Mwijaku anasema anamwezesha, amempangia nyumba kali, anamlipia kodi kila kitu, analipa kodi lile, amemfungulia biashara ya Nenga Tronex, lakini vile vile bado maisha yake tu kwa ujumla ya BILLNASS NANDY ndo anaendesha. Kwa kama ni hivyo basi ndo maana wamedumu. Lakini ndo maana huyu hapa amesema una hela, kwa sababu hata Harmonize pia kuweza kurudiana na Kajala Masanja sababu ya pesa, watu wanavyodai. Huyu akaja akasema shida ndo inaanzia hapo, anasema kwamba mimi kiukweli sina pesa. Mwingine akaja akasema anasema kwamba inabidi tumuombe sana Mungu na sisi atukumbuke. Mwingine akaja akasema kwamba kupendana tu na kuheshimiana na kila mmoja ajue kujishusha kwa mwenzake, sio mtu akikosea tu eti atake kujishusha. Anasema kikubwa ni uaminifu kwenye mahusiano, basi mkienda hivyo mtadumu sana hata miaka mingi. Yeah, of course, kupendana tu na kuheshimiana, lakini vile vile kujishusha. Huyu akaja akasema ni uvumilivu. Mwingine akaja akasema ni kwamba ni kuepuka tamaa. Mwingine akaja akasema kuepuka mizinga mingi. Mwingine akaja akasema kwamba tafuta hela kama NANDY uone jinsi ambavyo utakavyopendwa. Mwingine akaja akasema kwamba wenye ushauri jamani, mimi napokea tu. Kwa sababu kwamba kisha olewa, anasema kwamba wanawake hatuna uvumilivu pale unapoona mwenzako hana pesa. Mwingine akaja akasema tafuta pesa wewe kama NANDY, kwa sababu aliyetoa ili mjadala ni mwanamke, kwa anaambiwa tafuta pesa wewe kama NANDY then na utaolewa. Kwa sababu kwamba atulie NANDY, kwamba atulie NANDY sasa, maana hapo vidole vishafura kwa pirika. Alafu kama ana mwajuu sijana mara gani. Mwingine akaja akasema kwamba siri ni moja tu, ni kutokukubali michepuko na kubalance shobo na kubaki katika nafasi yako, basi hapo mtadumu sana kwenye mahusiano.